Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na mwenzangu ni Ramadhani Mwelondo. Hii ni taarifa kutokea Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Camilius Wambura kuwa Kamishna wa Polisi CP. Pamoja na kumpandisha cheo, Rais Samia amemteua CP Camilius Wambura kuwa Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai, yani DCI. Kabla ya uteuzi huo, CP Wambura alikuwa Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, akachukua nafasi ya Mambo Sasa. Lakini wakati huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Hamadi Khamis Hamadi kuwa Kamishna wa Polisi CP. Pamoja na kumpandisha cheo, Rais Samia amemteua CP Hamadi kuwa mkuu wa Kamisheni ya Fedha na Logistic wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, CP Hamadi alikuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai makao makuu ya polisi Zanzibar. Lakini katika hatua nyingine, Rais Samia ametengua uteuzi wa Bi Aza Hilali Hamadi aliyeteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Bi Aziza atapangiwa majukumu mengine. Kabla ya kuteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu, Bi Aza aliwahi kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Kufuatia uamuzi huo, Rais Samia amemteua Bi Priska Joseph Kayombo kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu, na kabla ya uteuzi huo, Kayombo alikuwa afisa mkuu wa utawala wa watumishi katika Wizara ya Fedha na Mipango na ataapishwa pamoja na makatibu tawala wengine siku ya Jumatano ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2021, na hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Gerson Msigwa.